Sasa nitakwambia lile ambalo lilikuwa limenileta kwako. Dibra akaongea. Ila anavunja masharti ya kazi. Ah, potelea mbali. Akapiga moyo konde huku akijisemea maneno hayo moyoni mwake. Sikia Lereti, nilikuja kwako kufanya uchunguzi juu ya chanzo cha kifo cha baba yako, na hii niliifanya kwa sababu nilipewa kazi ya kufanya uchunguzi wa kifo ndani ya mgodi wako na vifo vyote ambavyo vilitokea miezi mitatu iliyopita. Lakini sasa nikiwa katikati ya kazi na nilikuwa naanza kuelewa mengi, nikapewa taarifa ya kuachana na hiyo operation. Sasa nimekuja mimi kama mimi, nahitaji uniambie kuna nini kinachoendelea ili nijue sakata hili linaishia wapi. Dibra akajieleza. Lereti alibaki kimya akisikiliza maneno hayo yalionekana kama uongo ndani yake, lakini pia kwa kiasi fulani yakamjengea imani. Dhudu, akaita kwa sauti ya chini. Kiukweli sijui kinachoendelea hata sasa, ila ninachohisi mbia wangu anataka kunizunguka, ikiwezekana autaifishe mgodi wa baba yangu, akaeleza kwa uchungu. Je, mazingira ya vifo vilivyotokea mfululizo katika miezi michache hii unavionaje? Ni vya kawaida au vipi? Maana waliouawa wengine ni watu wa karibu na baba yako. Dibra akaendelea kudadavua. Kiukweli sasa ndio napata maswali mengi katika hilo. Wachunguzaji waliokuja kutoka serikalini wamekubaliana na hitilafu ya mitambo ya kupooza hewa kule shimoni, lakini mimi kama mimi sijawahi kupewa taarifa hiyo, hivyo sijui kama kuna nini hivi. Na sasa hivi nataka nikaonane na waziri wa biashara, kwa kuwa yeye huyo anaujua mkataba wa The Great Kumalo na ule wa Robinson Diamond. Lereti akaeleza kinagaubaga. Na unategemea kwenda lini? Baada ya saa 24 zijazo, akajibu. Dibra akatulia kimya akifikiri jambo. Hakujua hasa ni nini anatakiwa afanye. Dibra, nahitaji msaada wako kama inawezekana, Lereti akasema kwa sauti ya chini. Dibra hakujibu, badala yake aligeuka na kumtazama Lereti. Nisaidie nipate kampuni binafsi inayoweza kufanya uchunguzi wa kina katika hili. Nataka ni baini ukweli wa jambo hili, maana mimi ndiye ninayepata shida. Damu ya hawa marehemu zinanisumbua, zinanililia haki yao. Lereti akaeleza kwa uchungu huku macho yake yakiwa yamejazwa na machozi. Ya, najua, usijali, nitakuunganisha na kampuni moja nzuri sana kutoka Uingereza. Lakini kwanza nenda kamwone waziri kisha unipe jibu amesemaje. Hapo sasa utajua tunafanya nini. Lakini nahisi umezungukwa na watu wabaya sana. Jiangalie na maisha yako. Dibra akamweleza. Kuna vitu vinatokea vinanipa utata sana. Yule daktari aliyekuwa akifanya uchunguzi wa ile miili ameuawa kabla ya kukabidhi ripoti yake serikalini, na sina uhakika kama ripoti iliyokuja iko sahihi, ijapokuwa imesainiwa na daktari huyo huyo. Lereti akamwambia Dibra. Hapo moyo wa Dibra ukapiga chogo chemba na macho yake yakatulia kwa dada huyo ambaye machozi yake yalipotiririka mashavuni mwake, uzuri wake wa kuzaliwa ulionekana dhahiri shahiri. Dibra akatikisa kichwa na kuanza kuunganisha matukio hayo ili kufanya picha moja yenye ukamilifu. Lereti, kama ni hivyo unapambana na genge hatari zaidi la mafia. Hata mimi nimeshaambiwa kuwa nikijiingiza huko nitauawa, lakini siogopi, hakuna wa kuniua. Dibra akasimama mara tu alipomaliza kuzungumza hayo. Wacha niende, akaaga. Lereti akasimama na kumshika mabegani. Lala tu hapa hapa, sasa ni usiku sana, akambembeleza. Acha tu niende, nisikuletee matatizo bure. Tutaonana kesho kutwa Pretoria utakapokuja wizarani, akamwambia na kisha kupotelea kwenye mlango wa mbele. Kamanda Amata akaegesha gari lake maegeshoni mwa hoteli 77. Akateremka na kuingia chumbani mwake. Kabla hajafanya lolote, kwanza alisimama na kukitazama kona moja baada ya nyingine katika chumba kile. Ndipo akagundua kuwa chumba hicho kilipekuliwa na mtu mwenye uzoefu wa hali ya juu sana. Ni vitu vichache sana vilivyomfanya ajue kuwa chumba hicho kimekaguliwa. Akachomoa bastola yake na kuanza kuangalia hapa na pale. Nyuma ya mlango, uvungu wa kitanda, bafuni. Hakukuwa na mtu. Akaitupia kitandani bastola yake na kuvua nguo zile alizozivaa, akazitupia bafuni kwenye gudulia la uchafu. Mkono wa Jasusi, sehemu ya 9, msikilizaji. Hii ni msimu wa pili au wengine wanaweza kuita season 2 ya ile riwaya iliyoitwa Mkataba wa Kifo. Inaletwa kwako na Simulizi Club ambao wanapatikana kupitia nambari za WhatsApp za 0743 217523. Hakikisha umesubscribe upande wa YouTube channel na hakikisha pia umetufollow upande wa Instagram na Facebook. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Baada ya kujisafisha kwa dakika kadhaa na kujibadili kabisa mwonekano wake, akatoka nje ya hoteli hiyo. Aliitazama saa yake, ilikuwa saa 5 za usiku. Taratibu akaingia katika gari lake, akaliwasha likamwitikia. Akatupia gia namba 1. Alipotaka kuliondoa likagoma. Kumbe alisahau kufunga mkanda. Akafanya hivyo na kutoka taratibu. Ndani ya gari hilo alikuwa akifuatilia upya mazungumzo ya wale wakaguzi na wamiliki wa mgodi huo yaliyofanyika mchana uliopita. Napinga kabisa. Hawa watu 15 wa mwisho hawajafa kwa hivyo mnavyosema, na ukweli utajulikana tu hata kama mmemuua Dr. Nkosi Zulu. Alijikuta akijisemea peke yake wakati akiingia barabara ya Mama Siloane, ambapo katika mtaa huo kitalo namba 79 ndipo nyumba ya marehemu daktari huyo ilipokuwepo. Alipita kwa mwendo wa taratibu na kukuta magari mengine mengi yakiwa yamejipanga barabarani usiku huo. Muziki wa maombolezo ulisikika kutoka katika vipaza sauti. Kamanda Amata alitafuta mahali pazuri na kuliegesha gari lake, kisha akateremka na kuiweka suti yake vizuri. Hakuvaa tai siku hiyo. Akaipachika miwani yake iliyoweza kuona vitu vya chuma vilivyo mwilini mwa mtu. Kisha kwa hatua za taratibu akasogelea ujia wa kuingilia katika nyumba hiyo kubwa ya kifahari. Alipofikia mahali pa kuingilia kwenye eneo kubwa la bustani ambalo watu kadhaa walikuwa wameketi huku kwaya ikiendelea kuimba nyimbo za maombolezo, alipokelewa na vijana wawili waliovalia suti nyeusi. Akawatazama. Walikuwa safi, hawakuwa na silaha yoyote ile. Mmoja alionekana ana chuma katika ugoko wake, akajua ni ajali tu hiyo imemfanya awekwe chuma hicho. Moja kwa moja akakuta kitabu cha maombolezo, akaweka jina lake halisi kabisa bila ubabaishaji. Akainuka kutoka eneo lile. Muda huo huo alihisi simu yake ikifanya fujo mfukoni. Akaitoa na kuifyatua tayari kwa mawasiliano. Hakuona jina isipokuwa namba pekee. Jessica alikuwa akitembea kama mwehu barabarani. Hakujiamini kama yuko hai. Alijua wazi kuwa muda wowote atauawa, kwani aliwajua watu hao kwa jinsi walivyo na mtandao wa siri ambao si rahisi kugundua. Karibu kila kona ya jiji la Johannesburg walikuwa na wakala wao ambao hata wakikuua na kuitupa maiti yako hapo hakuna kuwafuatilia. Alivuka barabara ndogo ya mtaa fulani huko nje kabisa ya jiji la Johannesburg. Hata mwenyewe hakujua ni wapi anaelekea. Akili yake ilimtuma atafute mahali japo apumzike usiku huo. Nyumba ndogo ilikuwa mbele yake, nyumba pweke ambayo ndani yake kulikuwa na mwanga hafifu wa taa isiyo na nguvu. Akaiendelea na kuiendea na kubisha hodi. Sauti ya mtu ilionekana kama mzee au mgonjwa ilimkaribisha, naye akaingia ndani bila uoga. Karibu, wewe ni nani? Alikuwa mzee aliyeketi kwenye maboksi ya kibatari cha mafuta ya taa kikiwaka kando yake. Yule mzee aliyekuwa akiongea kwa Kizulu na Kiingereza kilichochanganywa ndani yake alionekana ni mtu asiye na msaada sana kwa Jessica kutokana na hali yake. Naitwa Jessica, akamjibu. Wewe ni Bua? Akamuuliza. Ndiyo, mimi ni Bua. Umefuata nini huko? Huko ni black suburb. Bua hatakiwi kuonekana. Wakikuona watakuua. Yule mzee akaeleza. Oh, come on, nina shida, najua ni watu weusi watakaonisaidia kwa sasa. We umechanganyikiwa? Yule mzee akauliza. Hapana, nahitaji sehemu ya kulala usiku huu tu, kesho asubuhi nitaondoka. Jessica akaomba. Pole sana, sikuwahi kufikiri kama hata ninyi Boers huwa mnakosa pa kulala. Wakati wakiongea hayo, Jessica alisikia mungurumo wa gari anayoijua. Akasogea karibu na dirisha dogo na kuchungulia nje. Naam, hakukosea. Alijua vyema lile gari kwa maana alitumia siku mbili tu zilizopita kwenda kumtafuta Daktari Nkosi Zulu na kumuua. Vijana wawili wakashuka wakiwa na bunduki mikononi mwao. Shit, wamenifuata sasa watanimaliza, akajisemea. Lakini yule babu akamuuliza, unasemaje? Ni nani hao? Boers wanataka kuniua, akajibu.
Yule mzee akamwonyesha ishara tu kuwa aingie kwenye moja ya mapazia yaliyokuwa hapo sebuleni. Jessica akafanya hivyo na mara ule mlango ukafunguliwa bila hodi. Inaletwa kwako na Simulizi Club ambao wanapatikana kupitia nambari za WhatsApp za 0743 217523. Tochi yenye mwanga mkali ikamulika ndani ya kibanda kile. Yule mzee akaketi pale pale wala hakuinuka. Niwasaidie nini? Akawauliza. Huna la kutusaidia maskini wewe. Mmoja wa wale vijana wazungu akaanza kupekua huku na kule ndani ya kinyumba hicho. Yuko wapi yule mwanamke mzungu? Wakamuuliza yule babu aliyejichokea. Mimi nitajuaje? Kwani hapa kaja mwanamke mzungu? Tangu lini ninyi buaze mkaja huku? Tutakuua wiki zee. Mmoja akamwambia huku akimwelekezea bunduki yake. Jessica alishikwa na huruma ya ghafla. Msimuue, akajisemea moyoni mwake, lakini bado wale jamaa walikuwa wakimsukasuka yule mzee kutoka pale alipokuwa ameketi. Mmoja wa wale vijana akamwekea bunduki yake usawa wa paji la uso, akairuhusu risasi ingie chemba tayari kusubiri amri. Utatuambia au la? Akamuuliza. Yule mzee alikuwa akitetemeka lakini hakuweza kujibu lolote. No, no! Jessica alipiga kelele na kujitokeza kutoka pale alipojificha kuelekea walipo wale vijana ili kuwazuia kwa jaribio hilo. Mmoja wa wale vijana aligeuka na kumwona Jessica, akainua bunduki yake tayari kumlipua. Jessica alijikuta akibanwa na kono moja lenye nguvu kutokea nyuma yake. Akavutiwa nyuma ya ukuta wa kile chumba na risasi ya yule kijana ikapita bila kufanya madhara. Kilichoshuhudiwa ni wale vijana wakipaa juu kwa zamu na kujibwaga chini wakiwa hawana maisha. Mr. Spark, Jessica aliita kwa kushtuka na kumrukia Amata ambaye bado alikuwa na bastola yake mkononi. Baada ya nukta chache akaipachika ndani ya koti lake na kutafuta Mr. Spark. Jessica hakuamini. Alihisi malaika mlinzi wake amefika. Najua, lakini kwanza tulishughulikia ili kwanza. Tushughulikie hizi maiti. Tuzibebe tukazitie kwenye lile gari walilokuja nalo wenyewe. Amata akamwambia Jessica, kisha wote wakatoka na kubeba zile maiti kwa zamu na kuzitupia kwenye buti la lile gari waliokuja nalo. Halafu tunafanyaje? Jessica akauliza. Ingia kwenye gari, endesha. Tangulia mbele. Akamwamuru, na kisha yeye akalitoa gari lake ndani ya shamba la mahindi lililozunguka nyumba ya huyo mzee. Hakuna aliyejua au kung'amua Amata kafika saa ngapi, kwa maana gari hilo lilikuwa na uwezo wa kuondoa sauti na kubaki likitembea kimya kimya ili kukwepa kuwashtua watu. Mwendo wa dakika 15 Amata akalipita lile gari na kumwamuru asimame. Jessica akashuka na kuingia kwenye gari la Amata. Kiti chenye starehe kikampokea naye akajitupa juu yake. Amata akachomoa bastola yake na kupiga tenki la mafuta. Mlipuko ukatokea na lile gari likarushwa juu na kutua kando. Wakaliacha likiteketea kwa moto. Wakati yeye na Jessica wakirudi mjini. Ulikuwa wapi mister? Niite Kamanda Amata. Kamanda akamalizia kujibu swali lake. He, ina maana wewe ndiye mpelelezi yule mwenye sifa nyingi huko Afrika Mashariki? Jessica akauliza. Ndiyo, TSA 1. Si cheo cha kawaida. Kodi ni 005, inatisha kuliko ya shetani. Kamanda akajibu. Umejuaje kama mimi niko huku? Nimewafuatilia sana hawa jamaa tangu mjini mpaka sasa. Waache waitumikie jehanamu, kwani ndio haki yao. Amata, wanataka kuniua kwa ajili yako. Akashusha pumzi. Juzi walikuja nyumbani kwangu kukuteka lakini hawakukupata. Ulifanya vyema kuondoka dia. Jessica alieleza. Najua, usijali. Nataka unifanyie kazi yangu moja tu. Kamanda akamgeuzia kibao. Ipi? Jessica akapigwa na butwa. Nimechunguza kila kitu kupitia kamera za usalama za pale Charlotte Maxeke. Nimekuona wewe ukifuatana na vijana wawili. Nimewaona mkitoka na kuondoka kwa mfuatano na gari ya Nkosi Zulu. Baada ya muda mfupi tu na yule daktari akauawa. Akawa ameeleza Amata. Jessica akajibana mikono midomoni akishangaa kwa hilo analolieleza Amata. Sasa sikiliza, nataka ripoti ile aliyoiandika Dr. Nkosi Zulu ili nikamilishe kazi yangu. Wewe unajua nani umempa?
Kamanda akamalizia, wakati huo akiingia barabara kubwa nyingine na kuzidi kuja mjini. Jessica alibaki kumtumbulia macho Amata kana kwamba alikuwa haelewi. Eti unasemaje? Akauliza. Nasema hivi, nataka lile faili la uchunguzi aliloandika daktari marehemu ulilipeleka umwe. Sasa nenda kalifuate. Kamanda akamuuliza wakati huo akisimama maegeshoni mwa hoteli ya Monte Cassino. Amata, ngome ile haipenyeki. Doni Angelo tayari anataka kuniua. Wananisaka kila kona. Nitaingiaje pale na nitalipataje faili lile? Jessica akalalamika. Utaenda uende? Kamanda alimuuliza huku akimtazamishia domo la bastola. Jessica alilia machozi na kutetemeka. Kamanda Amata akarudisha bastola yake kiunoni. Sasa sikiliza, utafanya namna hii. Wale jamaa wananitafuta, najua. Tena wameniambia nisipowajulisha ulipo ndani ya siku 4 wataniua. Jessica akadakia. Inaletwa kwako na Simulizi Club ambao wanapatikana kupitia nambari za WhatsApp za 0743 2175 23. Okay, good. Sasa umenipata eh? Waambie niko mahali fulani waje kunichukua. Najua wewe na mimi sote tutaenda kwa Doni. Kisha wewe utanipa ishara ya wapi hilo faili lilipo. Kisha mimi najua nini cha kufanya. Kamanda Amata akatoa maelezo. Mr. Spark, Jessica akaita. Niite Kamanda Amata, fanya nilivyokuambia. Sikia Amata, usicheze na ngome ya Doni. Ukiingia pale utoki, na ukizingatia wanakusaka kwa mengi sana, maana sasa wamejua kuwa wewe ni uliyemuua Tracy Tasha ambaye alikuwa ni mtu wao wa kutegemea. Jessica ikaeleza bila kujua kuwa alikuwa akimuunganishia picha Amata kwa kile anachokitafuta. Kamanda Amata akatikisa kichwa kuashiria kuwa amepata 1 jumlisha 1. Sasa jibu kichwani mwake lilikuwa ni 2, tena 2 isiyogushiwa kabisa. Jessica, niambie kitu nami nitakuhakikishia usalama wako, Kamanda akamwambia. Jessica akatikisa kichwa kukubali kile anachotaka kuambiwa na Amata. Kuna uhusiano gani kati ya Don na Sir Robinson Quebec? Swali hilo lilimshtua sana Jessica. Akamtazama Amata usoni bila kummaliza. Unamjua Robinson? Ndiyo namjua, japokuwa sijawahi kumuona kwa macho, akajibu. Kimya cha nukta kadhaa kikatawala kati ya wawili hao, na kila mmoja alikuwa akiwaza lake kichwani. Huyo ni mtu hatari sana. Don ni mshirika wake wa karibu. Robinson ana mtandao wake hatari sana duniani kote. Amehodhi migodi mingi ya almasi na dhahabu hasa huku Afrika, na anasaini mikataba na serikali nyingi kila kukicha. Hata hapa Afrika Kusini anamiliki mgodi mmoja mkubwa wa dhahabu. Jessica akanyamaza ghafla. Endelea na kusikiliza, Kamanda alimwambia huku saa yake ikiwa ina rekodi mazungumzo hayo. Jessica akaendelea kuwa kimya kabisa. No, nimekueleza siri ambayo hutakiwi kuitoa kwa yeyote, Jessica akamwambia Amata. Oh, ina maana wewe ni mshirika wao sio? Ndiyo, Jessica akajibu na kumuonesha Amata sikio lake. Upande wa nyuma wa sikio hilo kulikuwa na kitu kama pini iliyopachikwa kwa ufundi kabisa. Kwa haraka Amata akakitambua kitu hicho kuwa si pini bali ni chombo kinachonasa na kurusha mawasiliano kwa njia ya sauti. Kifaa hicho hakitoki kirahisi kikishapachikwa mahali hapo au popote mwilini. Kwa jinsi walivyokitengeneza, endapo kikichomoa tu kinasababisha mlipuko na wewe mwenyewe ambaye uko nacho lazima upoteze maisha. Kamanda Amata akamsukuma nyuma Jessica kwa nguvu. Ina maana yote tuliongea wameyasikia? Akamuuliza. Hata ili pia, bastard. Alimtukana na kuchomoa bastola yake akaiweka tayari. Alipotaka kufyatua tu akajikuta kazingirwa na vijana watano wenye silaha mikononi mwao. Tulia kama ulivyo, Mr. Spark wa bandia wewe. Leo ndio mwisho wako. Kamanda Amata alijikuta akiloa jasho. Akawatazama wale vijana waliokuwa wamevalia nguo nyeusi na majambakoti marefu. Sura zao zilitisha. Walikuwa na macho mithili ya paka kwa rangi yake. Yule kiongozi wao alipokuwa akiongea, Kamanda Amata aliweza kuyaona meno manne marefu, mawili ya chini na mawili ya juu. Aliwaeleza watu na aliwaelewa vizuri watu wa aina hiyo. Hakuwahi kukutana nao bali kuwasikia na kuwaona tu kwenye filamu. Kumbe hawa viumbe wapo eh? Akawaza. Shit. Akang'aka kwa sauti ya chini. Lete silaha yako, akamwamuru. Akawapatia, kisha wakamchukua na kumfunga mikono nyuma. Jessica naye akafungwa vivyo hivyo, akawapakia garini na kuondoka nao. Kijana mmoja aliamuriwa kuingia katika gari la Amata ili afuatane nao. Kila alipojaribu kuliwasha alishindwa kabisa.
Kila alipojaribu lilimwandikia onyo kuwa asirudie tena. Alipojaribu mara ya tatu, lile gari likampa onyo kuwa akijaribu mara ya nne na ya tano lingelipuka. Akaliacha na kumwambia kiongozi wao juu ya ule ujumbe, na yeye akaja kushuhudia. Wakaamua kuliacha na kuondoka zao. Muhimu kwao halikuwa gari bali ya Mata na Jessica. Inaletwa kwako na Simulizi Club ambao wanapatikana kupitia nambari za WhatsApp za 0743217523. Dibra Mbogeni aliondoka kwa Lereti usiku huo na kuelekea uwanja wa ndege. Hakuwa na haja ya kulala Durban. Alitaka kurudi usiku huo huo kwa ndege na kuamkia Pretoria siku iliyofuata. Akiwa kwenye taksi iliyokuwa mwendo mkali kuelekea uwanja wa ndege wa Louis Botha, Dibra alikuwa kimya, aliyejawa na mawazo mengi sana kichwani mwake. Alitaka kujua kuna nini ndani ya kesi hiyo, hata yeye akatazwe kuendelea na uchunguzi. Lakini pia alijilaumu ni kwa nini amejiingiza tena kwenye sakata hilo ambalo alikwisha kuonywa juu ya maisha yake. Lile gari lilikuwa likiongeza kasi. Alipochungulia kwenye dashboard akakuta imefikia kilomita 165 kwa saa. Akamshika bega dereva taratibu kutaka kumwomba apunguze mwendo, kwani ilikuwa ni hatari sana. Yule dereva kana kwamba hakusikia ombi hilo, alikuwa ametulia kwenye usukani bila shaka yoyote. Mara ghafla mbele yao Dibra aliona kama mtu kasimama katikati ya barabara. Akapiga ukelele kutoka ndani ya gari. Yule dereva akapatwa na mshtuko. Lile gari likayumba na kujipiga kwenye kingo ya barabara, likapinduka na kubiringika, kisha kudondokea barabara ya upande wa pili. Kabla halijatulia, lori kubwa la mafuta likiwa likipita kwa kasi likaligonga na kulisukuma upande mwingine, likaseleleka na kujizungusha huku na huko. Huku nako likakutana na lori jingine uso kwa uso, likakanyagwa vibaya. Dibra alibanwa na mabati ya gari lile. Alipoangalia kiti cha dereva japo kwa tabu, hakuona mtu. Kutokana na usiku ule kuwa mnene, hakukuwa na msaada wa haraka. Dibra alikosa msaada. Alipiga kelele lakini wapi. Dakika hiyo hiyo aliona kama miguu ya mtu aliyesimama kando yake. Akajitahidi kuiona ama kuona uso ili amuone mtu huyo, lakini alishindwa. Yule mtu akamvuta taratibu Dibra na kumtoa nje barabarani. Dibra akashukuru moyoni kupata msaada. Yule mtu akapiga goti moja chini na kumtazama mwanamke huyo kwa jicho la huruma. Dibra naye akajitahidi sana kuiona sura yake, lakini maumivu makali yaliyomfanya ashindwe kumudu hali hiyo. Unanikumbuka? Yule mtu akamuuliza Dibra. Dibra akamtazama japo kwa tabu, lakini aliweza kuiona sura yake. Akapigwa na mshangao. Akamkumbuka mtu huyo. Alimuona siku mbili nyuma pale pale Durban. Hakuweza kusema lolote. Kinywani mwake na puani damu zilimtiririka pole pole. Tulikwambia uachane na swala hili, lakini wewe ni mbishi. Mkuu wako wa kazi alikwambia hili, lakini bado. Kwa kuwa umeshindwa kutekeleza agizo la mkubwa wako, basi sina budi kuteketeza na kutekeleza agizo la mkubwa wako. Yule mtu akamaliza na kusema, kisha akamwinamia mwanamke huyo na kumng'ata kwa meno yake marefu na makali katika mshipa mkubwa wa damu sehemu ya shingo na kuanza kufyonza damu yake. Dibra hakuweza hata kujitetea, alipoteza fahamu na mwisho hakujitambua kabisa. Umati ulimfika. Naam, ni sehemu ya 9 hiyo msikilizaji. Nini kitaendelea katika Mkono wa Jasusi sehemu ya 10? Basi endelea kuambatana nami tufahamu nini kiliendelea. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.